Right, guys, welcome to a special edition of the Kisiangani Podcast. Leo the master amefika bana.
Yeah, man.
Huh?
Yeah.
In the building.
In the building.
Bwana Tom Daktari.
Bwana Luku Master.
Ah, karibu sana bana. You guys tumepanga hii kitu sana bana.
Asante mazee.
Yeah?
Inafika time unasema nilikuwa nikupigie jana.
Ah.
Eh?
Hizo ma story.
Ah.
You guys, kuna siku nilikuwa nafanya hii podcast, eh?
Mhm.
So nikasema ati, hey, by the way, Tom Daktari is going to be coming. Unakumbuka hiyo time tulikuwa tumepanga?
Na, nakumbuka kitambo kiasi.
Eh. Eish, alafu sasa hii gap yenye hauja, like hatukuwa tumejipanga poa, eh.
Mm.
So kuna mzee aliandika hapo kwa comments, huyu Tom Daktari ulisema anakuja ako wapi? You guys are demanding for you bana.
Okay.
But karibu sana bana.
Asante sana.
It's been a long, long time bana.
Long, long time.
Huh?
When I thought I was funny.
If you think you're funny. Hiyo kitu ilibamba you guy. Ah, lakini you guy, do you remember siku yenye tulikutana pale hiyo bus stop ya Mlolongo, you guy? Ilikuwa Mlolongo ama Cabanas?
Tulikutana Cabanas.
Eh, bana. Ukaniambia, yani unaishi huku? Cheki, naishi huku.
Sikuelewa tumekutana aje Cabanas bana.
Eh? Eh. Kwa nini?
Nataka kukuelewa. Juu hata nilikuwa nadhani hiyo matatu ni yako juu. Niliona vile umekaa hapo mbele. Na hawakusumbui ume.
No, nilikuwa na gazeti, you guy.
Unaona?
Eh?
Gazeti hawakusumbui, sikuona akifanyia hivi.
Eh, bana.
Nikajua we, wacha.
Nilikuwa na gazeti na power bank, you guy. Hii kitu yako iko fiti, you guy. Ah, ndio hiyo iko fiti sasa.
Nikaona wacha nisisumbue mdosi.
Eh. But can you imagine all the things that have happened tangu hiyo time, eh? I think hiyo ilikuwa kaa 7-8 years ago.
What? Yeah, sure.
Huh?
Ilikuwa kitambo.
You guy bana.
Ilikuwa kitambo.
Hmm? Hiyo time ulikuwa Churchill Show, si ndio? Ndio ulikuwa umeanza anza.
Hata sikuwa Churchill Show.
Oh, huko umeingia.
Ndio nilikuwa naenda.
Ulikuwa na
Unajua the first time when nilikuja show wakati ulikuwa una host ile segment fulani.
Ile if you think you're funny.
Yeah. So when I thought I was funny nikiwa kwa audience, you can so you know, hawa si ulikuwa unaita walikuwa kumbe washakuja auditions.
Yeah, audition, yeah.
So walikuwa na ulikuwa uwaite uwasikie wako aje stage.
Yeah.
So unajua ni my first time kwa hiyo show, sijai kuja auditions. Nimedhani tu nilikuwa nimeona the last Sunday kulikuwa na swali ya nani anaona ako funny. So nikasema hey, hii show wacha tuende. So wakati mliitana one time, mimi huyo.
Na ulikuwa umeambiwa na kina Lunzi uingie ama ilikuwa wewe ndio uliamua?
Hakuna mtu nilikuwa najua.
Yeah.
Hakuna.
So ulitoka tu audience ukaingia.
Nilitoka hapo, nilijua tulikuwa tumelipa 500 hapo na brother yangu.
Ulikuwa na bro wako, eh?
Yes. Mimi nikasema 500 yangu ikunywe maji. Wacha wakatae kucheka lakini 500 yangu ipande stage.
Na ulikuwa umepanga mistari?
Unajua ukiwa mashambani hiyo time ndio nilikuwa nakuja naenda mashambani kidogo mashinani huko. So maisha yangu nikikata nyasi huko, kuna mistari tu nilikuwa natengeneza hapo.
Eh. Eh.
Za ushago though.
Eh.
As in hizi ni mistari hazitachekesha mtu Nairobi.
Lakini huko zinaweza maliza wase.
Lakini huko anasema huko hawajui mtu kama mimi.
Ah,
Hawajaiona Churchill kama mimi.
Eh,
Huko ndio nilikuwa mnoma.
Bedhe ulikuwa unaishi wapi hiyo time? Ulikuwa Ukambani?
Hiyo time nikikuja mimi nilikuwa nakuja kwa bro wangu. Na kaka na yeye alafu narudi.
So ulikuwa umeguzia bro wako unataka kuwa comedian, no?
Alikuwa anajua.
Oh, alikuwa anajua.
In short, hiyo siku ni vile tu sikuwa nimejipanga. Yeah, I'm a bad guy.
Otherwise hawa wasee wangededi.
I'm bad. Nilikuwa mbaya. Si kitu ati nilikuwa ilinikataa tu. Ilinikataa tu, ilikuwa inaniambia, hey bro, hatuanzi hivi.
No, normally I think with everything, hata mimi siku yangu ya kwanza mazee ilikuwa noma.
Hawa wa
Hapo tu kwa hiyo stage tu.
Yes. Yeah. Juu unajua nilikuwa mbaya kwa nini? Hii kitu nimeanza nikiwa class 5.
Seriously?
Na community mzima ilikuwa inanijua.
Wewe ulikuwa famous huko Ukambani?
So nilikuwa famous mbaya sana hapo juu. Unaona kuna time ilikuwa tukiwa shule. So unajua kuna wale watu wa kupresent nini. There's a teacher who retired, was retired, alikuwa Madam Nzuki.
Ilikuwa shule gani by the way?
Ilikuwa inaitwa Kombo Primary School, class 5, with a teacher, Mr. Nguta, na mtajanga sana.
Mr. Nguta.
Yes.
Iko huko Kathonzweni.
No, iko Kathonzweni is just a famous one. It's not, even a big when it comes to mahali Ukambani, Kathonzweni is so nothing.
It's not a place. Oh, right, seriously?
It's not even a, I don't know. You can't even taja, hata ukienda huko itakukasirisha sana.
Oh, iko na shop kama mbili.
Yeah, it's not ni jina tu hiyo. So nikiwa class 5 mwalimu akasema, alikuwa ananiona tu nilikuwa na kelele. So mwalimu akaona, akaniundia poem. Alikuwa na vitu kadhaa hapo, but akaunda poem na akaniambia, kwa hii poem ni wewe utashika mic. Watu walikuwa nini, lakini ni wewe utashika mic. Nakumbuka hiyo poem ilikuwa "Madam Nzuki, Mrs. Nzuki, our teacher, it pains, it sounds sad to say goodbye, fare thee well." Hiyo ilikuwa ya
Ikaweza.
Ikaweza. Mama wamama wanasema, wajaisikia mtoto akiongea kizungu hivyo.
Walimu.
Walimu, sinajua ni siku ya wazazi, mwalimu ana retire, it was a big event. Walikuwa wamejaa wazazi wa neighbors, kila mtu.
So ulikuwa unaichapa bila stress, you guy?
Mimi nilikuwa nimeicram, so unajua kutoka huko alafu ucram kitu kama hiyo, we ni noma. So watu wananisifu ati ule mtoto wa Madam Zuki ni yule Ah, ni mnoma sana.
Ni mbaya.
So after hapo mapoems kidogo kidogo hapo, even though sikuwa na nilikuwa na fail my exams hapo, so nilikuwa wananichukia pia walimu.
Ilikuwa half half.
Walikuwa nani huyu mwenye kwanza alikuwa ananiundia poem, alikuwa ananilima mbaya sana.
Serious.
Yeah.
Masomo ndio ilikuwa inakataa kupenya, lakini usanii na
Usanii inaenda mpaka wananiuliza nataka kuwa nini, nawaambia nataka nikuwe broadcaster.
Oh, you're already Amua at that time, at that age, eh?
I am. Yes, nilikuwa nimeiona nilikuwa mbaya sana. So nikitangaza tangaza hapo, nilikuwa nafanya vitu kadhaa hapo za talent.
Oh, so hizi vitu hujaanzia hapa TikTok, eh?
In fact nilianza kujua mi nataka kufanya comedy because hizo vitu najua sikuwa najua ni comedy. I don't know what comedy. I didn't know what comedy was at the time. So kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa najua maisha ni hizi poems, hizo nyimbo, in short ni ma narratives. And my first narrative when I was in class 7, class 6 I think, niliundiwa na my bro. Akaunda narrative moja hapo. I'm a Catholic. So what happened, tulikuwa kwa mashindano ya festival za Sunday school. So hakukuwa kumeshaipigwa kitu kama hiyo. Bradhangu akanipigia nini moja ya Kikamba, narrative. Nikaingia kwa zonal level.
Bro wako aliandika?
Aliandika.
Bro wako pia ni mnoma kuandika.
Sana. Watu wakashtuka mpaka anaita adjudicators wameshtuka, waelewi, hawajaiona hii ni Kikamba, lakini nimeipiga, nimevaa kama mzee wa ukweli kabisa. Nimeipiga, tukaenda parish level, hiyo ni kama tuseme constituency. Tukaipiga, tukaenda deanery, nao tukafika mpaka place ni kama Machakos County yote. Napiga hiyo kitu kupiga. Huyu kijana hata hajafika high school, ni kijana ako primary school. So watu kwa parish, unajua parish ni watu wamekaa wengi sana, wengi sana. Nikakuwa very famous guy, very famous young man who makes people laugh.
So ilikuwa Kikamba but unaichapa Kihollywood, you guys.
Ilikuwa Kikamba. Yeah, it was a holy. Ninataka kusoma hiyo narrative niweke Netflix.
Seriously? Uiweke na masubtitle hapo.
Ah, wangekuwa na record saa hii, ningekuwa mbali sana.
So that means ukikam Churchill Show ulikuwa unajua you have something, you
Ah, nilikuwa najua ile kitu najua, mimi hata mkinikataa bado nitasonga. Kuna vitu kadhaa juu si nilikuwa nimefanya set books.
Ile kai kitu inakuboi toe you guys.
Inaboa bana.
Mimi naweza chapa nayo you guys.
Nasikia inatoka.
Inakuirritate, yeah.
Unajua mimi kichwa yangu ni ndogo.
Yeah, you guys have a small head.
Yeah, no. Ukiona naweka inatoka.
Kichwa yako ni ndogo hivi. So you
Yeah, I understand.
Yeah, me I'm a big headed guy.
Yeah, Luya ba. So,
Kwa hiyo jera ushaona kichwa yake.
Yeah, Luya ba.
You guys, we have large heads, man. Hata tuvange helmet wote, you guys.
Yeah, kama tunaeleweka.
Maze, so after you, how did you decide now to come for that audition ya Churchill Show?
Nilikuwa na nikienda hizi ma set books nikipiga piga shughuli zangu, niliona huko high school nachekesha sana. So, after that nilianza kufanya set books, nini, acting before I went to campus. So nikaamua wacha nipige pige hivyo. So vile nilikuwa naona nakuwa star nikipiga, tukishapiga tena tunaenda mashule tukipiga, mimi ndio nakumbukwa. Kaona, ah, tebu since nimeipiga sana pia, tebu nione huku kwa TV, kwa sure siwezi.
Yeah, true.
Ndio nikaenda na unajua pia comedy itaki huwezi amka tu ati wewe stand up comedy is so different from just script comedy za plays na nini.
Hizi maskit, eh?
It's too different. Yani hakuna kitu tofauti kama hiyo sana na
Na ni hard sana kuexplain ya msee bana. Because ukiwa peke yako, unaona hivyo venye unasema ulikuwanga peke yako unachapa ma vitu zako.
yes.
Hata mi I think I used to have that nikitembea kutoka mada nikienda tao. So in my mind I used to see an audience. Alafu nawachapia.
Yeah. Una perform tu pole pole.
Yeah, you just perform. But also when you get on stage there's that experience. Kuna experience fulani you need when you get on the stage.
Yeah. Yes.
And sometimes if you don't have it, you just don't have it, man.
Yeah. So na ni noma ukiambia mtu you're not a stand-up comedian, and if you want to be, you have to learn.
Yes.
Stand-up comedy is not a place of you wake up in the morning and just do stand-up comedy. It's not easy. You see, ni kama tu shule. And I know stand-up comedy ni there must be a college before you graduate to a real performer.
Yes. Bye.
Unajua shida ya stand up ni moja, eh? As a stand up comedian, anytime unaweza amka leo uko na mistari fulani moto moto kabisa yenye hautawahi pata kwa maisha yako. So ukishapiga hii tena ni lazima tena urudi utafute tena, yeah.
The next one. Yeah.
And hizo jokes funny sana zikujangi ukianza kuzitafuta.
Yeah, true. They just come naturally. Yeah.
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 So unaweza piga tu vizuri leo watu wamesimama, kesho wanashangaa ni wewe jana.
You guy, kuna siku niliingia hiyo Churchill Show, you guy, yeah? So nikaingia kwa stage. Siku hiyo nilikuwa nimebuy suti. Badala ya kurehearse nilikuwa natafuta suti, you guy.
Ulikuwa unapiga masuti wa.
Hey, so maze nimeingia na suti na tie ingine hapo inakaa burale, eh? So maze nimeingia mademu hapo, ah, you're looking good. Cheki me, thank you, thank you. You guy, unajua show yangu iliishi hapo. Mistari mazee zilikataa bana. So nikatoka tu nje na suti yangu bana. Nikaenda home. So hizo MCA Tricky ameingia hapo na nguo zake zimeraruka. Eh?
We, oh, ulikuwa umepiga suti hapo wakajibu.
Ah, mimi nilikuwa yeah. Stand up si mng'aro, stand up ni content, you guy. Yeah?
Ukijaribu kuonyesha tena sasa ati tung'are.
Yeah, ni noma sana. So show yako ya kwanza ilikuwa gani?
Bila show yangu ya kwanza kabisa ya stand up ya Churchill Show ilikuwa kuna fulani hapo nilipiga after tumetoka kuna nini competition fulani ilikuwa ya Maisha Magic, you remember?
Ya Churchill, eh. Oh, so you, in fact we have to rewind to there.
Yes.
So meaning after uchape hiyo If You Think You're Funny, ulienda wapi?
Yes.
Ulienda? Ulirudi Ukambani?
Mi niliona, nilikuja kuja nikaona hai, si hapa tunasumbuana sana. Akasema haya, tebu nijaribu vitu zingine. So nikaenda kujaribu comedies sometime. Kulikuwa na fulani ya KBC at the time. So vile nilienda ya KBC nikachekesha, then I realized that I just need to, niko sawa, kumbe niko fiti.
Okay.
So nikapiga piga huko KBC, alafu after hapo ndio hiyo competition ya nini ikakuja ya Ultimate Comic.
Hiyo kompi ilikuwa inaitwaje man? Ultimate Comic.
Ultimate Comic.
So ilikuwa wewe kina Kioko.
Kina Kioko, kina Nasra.
Is that why you met Kioko?
No, we had met na Kioko before.
Oh.
Hata KBC tulikuwa naye bado.
Oh, okay.
Tulikuwa tumemeet but hatukuwa marafiki, tulikuwa tumemeet tukifanya set books. But hatukuwa marafiki, tulikuwa tunajua. Alikuwa anamjua, nilikuwa najua demu wake. So hiyo kujua, in fact nilijua demu wake kwanza ndio nikajua na huyu si ni Kioko. Ndio
Ndio mkaingia Ultimate.
tukaingia nini? Tukaingia KBC, alafu after hapo tukaingia Ultimate.
Na Ultimate ilikuwaje maze?
Ilikuwa juu bado tulikuwa tunajengana mistari.
Na kina Xavier, Nasra.
Na kina Xavier hapo, kina Nasra. Kwa tunapanga mistari. Na Xavier hakukuwa kwa hiyo competition. Alikuwa alilemewa.
Oh, alilemewa?
Alilemewa kabisa, hiyo haikuwa rahisi.
Nani alikuwa judge?
Ilikuwa Jelas. Jelas na Masawe. And Tony Njuguna.
Oh, okay.
Is it Tony? Tony? Yeah, Tony.
Yeah, Tony Njuguna, mse wa Ridiculous.
Yeah.
What do you think of that format of a comedian performing in front of judges? What is your opinion on that thing? Because me, saa zingine labda judge labda ametoka home in a bad mood.
Yeah, alafu you see it's not about you see right now wakiitwa kwa mahali kuna judges saa hii unajua kitu unaweza fanya.
Unaona?
You don't need you know there's nothing you guys can do to me. It's either I'm funny or I'm not. And if I'm not funny, then I'll talk about you guys. Because when you realize at the time, you see, we are new in comedy.
Okay.
We don't know how to relate to people like judges. We don't know how to address people wenye wamekaa chini tu watusikize wa judge comedy.
To get their attention. Because hakukuwa na audience, ndio?
Yeah.
Initially.
Yeah, initially there hakukuwa na audience. So I don't know if maybe I might not be funny to you, but I'm funny to the people.
Yeah, true.
Because you're trying to judge me, so you might not laugh at my jokes. And most of the times hakuwa anacheka. So comedy ya kusikizwa na judges ni tough. But at the time still okay because it was a show, so a TV show.
Yeah, it's true.
It was not a I'll not call it it is ni kama TV show tu, wao wanashoot vipindi zao hadi ziishe, hadi season yao iishe.
Yeah. Alafu hiyo party audition pia wase watch sana.
Yeah. So yeah, so na watu hucheka sana.
Wanaona wase wakipanda wanacheka.
Unaona Wakenya? Wakenya hakuna hatufurahia comedians wasipochekesha kama Wakenya. Wakenya unaweza kuja watu watatu. Watu watatu wachekeshe, watu wasimame wafanye hivi, alafu kuje mmoja achekeshi. Wataenda nyumbani wakikumbuka huyo jamaa.
Yeah, that is true. Ni kaa karaoke. Ushaenda karaoke? Karaoke huyo mwenye anaimba vibaya but na confidence ndio yushinda.
Yes. Yeah. Ndio.
Sasa watu wengine wameenda huko na mavoice poa poa.
Wakenya usipochekesha inawafurahishanga. Unawapata chini wanacheka huko chini.
Ma comments man.
Ati huyu jamaa analemewa.
Unajua kuna siku tulikuwa tumeenda inaitwaje hiyo place? Ruaka. Ilikuwa Churchill show.
Aha.
So si mimi nilikuwa host wa hiyo open mic. So si nilikuwa natokeanga kwanza.
Yeah.
So nikatokea mazee nimechapa mavitu zangu.
Yes.
So best yangu alikuwa kwa audience.
Yes.
So best yangu alikuwa amekaa na kando ya wase wengine. Alafu hao wase wengine walikuwa wanaambiana kwa Kisapere ati huyu jamani wa ku waste time. Cheki huyu ni wa ku waste time MC Jesse tukimngojea.
Huyo ana kill time.
Mazee stand up ni noma. Stand up.
Stand up si rahisi.
Ah, you guys.
Kwanza kama hawakujui.
Yeah, true.
Unajua kama wanakujua hawaonangi ni kama uchekeshi, wanaonanga ni wao wako na makosa. You see, if when a big comedian, I mean a known comedian, ako mbele yenu akipiga comedy, msipocheka mnajua sisi ndio shida.
Come
Sisi ndio shida.
Yeah, true.
Wanasema alikuwa poa but unajua watu hatukuwa tuna concentrate sana, hatukuwa watu walikuwa busy, watu walikuwa busy.
Yeah. Yeah, true. Kuna hiyo grace. Yeah.
Lakini kama wakujui, hata ukue bora unajua kwanza wanakujudge tu, wanaona huyu sasa nini.
Hata wanaweza cheka but after kucheka watanyamaza tena wakingoja.
Watanyamaza wakuelewe, wanataka kustudy.
But wakikukubali wanakukubali.
Wakikubali ni kama zile your first minute ya kwanza ikiwabamba mko sawa, mko nao.
So Ultimate Comic mazi ukang'ang'ana nayo something. Ulifika wapi? Ulienda paka
Nilienda hadi semifinals.
Ah, okay.
But sikutolewa juu sikuwa mfunny because after me it was finals. Nilitolewa juu ya judges.
Oh, okay.
They had only kwangu walikuwa na choice ya mtu mmoja. Mmoja ya mmoja.
On your episode now.
Yes. So tumechekesha wawili.
Ulikuwa na nani kwa hiyo episode?
Mimi nilikuwa na there's a lady alikuwa anaitwa Mwende.
Oh, okay. Oh, Mwende.
Na Odiero.
Oh, dem.
Yes.
Mwende alienda wapi mazejo?
Mwende yako. Mwende yako. Nilimuona kwa show ya Jasper.
Oh, so she's still in circulation, eh?
Yeah, she's still
Hey, shout out to Mwende bana.
Yeah.
So ilikuwa wewe na Mwende?
Ilikuwa wewe na Mwende alafu timu ingine hapo. Ilikuwa mi nikachekesha, Mwende akachekesha. Sasa unajua tukienda kwa judges, you see in comedy when mkichekesha na msichana amechekesha na wewe umechekesha, for you kama mlikuwa mchaguliwe, wewe unajua I cannot come and pick you over this lady.
Yeah, true.
I cannot because ni kama tu maisha ya kawaida. If you are on the same level with a lady, mnapiga shughuli, nikikuja nione huyu msichana anapiga shughuli kama wewe, sina reason ya kukuchagua. Ni kama mbona msichana afanye kama wewe?
Yeah, true.
So msichana nani Mwende akaingia. She was funny, she was funny, but still you see judges had choices.
Yeah, true.
So lazima wangechagua vile watachagua tu, wakachagua mimi
Labda ni ndevu zako, you guy.
Sikuwa na ndevu bana. In fact, one of the things yenye imenifanya maisha yangu ilikuwa ngumu ni Yeah, ni kukosa ndevu.
Kukosa ndevu.
I had a tough time.
You had to navigate life.
Bila ndevu I can tell Hakuna respect.
Watu wakupei respect.
Hawakuwa wananielewa hiyo ni nini.
Ah, unajua wewe mwili yako ni ndogo kaa yangu hivi.
Bana, walikuwa wanaangalia kijana na ni kama wananiambia, "Hey, hatutacheka, but we still have time. We still have time.
Go and grow.
Go try, go try."
Go and grow up.
Yeah, go grab some beard, then come back.
Yeah, so but Ultimate Comic opened up. You guys are like, I remember your time ndio I think some of us tulikuwa tunatoka hiyo Churchill Show.
Yes.
So si ilikuwa around 2017, 2016.
Yes, hapo.
So uzuri ilikuwa you guys were the new stock sasa.
Yeah, sisi ndio tulikuwa vijana wanaingia sasa. Vijana wanaingia shughuli.
Vijana barubaru.
Wazee watoke soko. Wazee tokeni tuingie.
Because I remember venye show ilirudi, I think most of you guys sasa ndio mkaingia.
Yes, tukaingia hapo.
So muliingia direct entry.
Tuliingia after hapo ndio tuliingia tunapiga tu. Tuliingia tunapiga tu because ukisha perform mbele ya watu umechekesha, you don't need to. Ndio tuna kama auditions, auditions is very important to kuelewa. So tunakam tunapanga mistari, tuko kwa list pale.
Hiyo ndio uzuri ya I feel like stand up ni kama going to the gym, eh? Like no time on stage is wasted.
Yes.
Like ndio maybe haujachekesha leo, labda mtu amecheka kidogo. But hiyo ni kitu unaenda nayo home and then you'll add on to that the next time and the next time and the next time. Alafu eventually itakuwa tu skill umeelewa.
Yeah, but hiyo example ya gym. Yes.
Unaona kaa ingiani No, nilikuwa tu nataka kukaa wise.
Kuna watu, yeah, kwa sababu kuna watu Yeah, kuna watu wanaenda
Nilikuwa tu nataka kukaa msame deep.
Kuna watu wanaingia gym bana. Inakataa.
You guys, mimi nishailipia ile gym ya. Unajua hapo Mlolongo kulikuwa na ilikuwa Molays kitambo.
Yeah.
So huko juu kulikuwa na gym.
Yeah, kulikuwa na gym hapo.
So mazee mimi nimeenda hapo nikaangalia gym, nikaingia mpaka huko ndani. Nikasema sasa hapa ndio tunainua weights. Eh? Oh, hii ndio sauna. Okay, nice. Nikaenda nikalipa sijui 6 5. You guys, mazee sikurudi. Mazee sikurudi, you guys. Kulipia gym na kuenda gym is two different stories. So hii time ya Ultimate Comic ndio ulianza Mwalimu Tom?
No. Mwalimu Tom ameanza tukiwa Churchill hapo.
Before hata Ultimate Comic?
No, after.
Oh, after.
After. Tukiwa pale Churchill Show ndio tukapiga tukipiga clips tu na Kioko. Tukapiga hiyo moja tukaona ina work
Mliamuaje kuanza hiyo story ya Mwalimu Tom? Where did it come from, man?
Because ilikuwa na stories mingi. It had,
Did you have a character of a teacher? Like how did it combine and start working?
No. You see, as a stand-up comedian, I say sometimes stand-up comedians turn up to be the best actors. You see, so they can, when you put a stand-up comedian in any character, they can pull it well. So I used to pull a few characters na napiga hii inakuwa fiti, napiga hii na inakuwa fiti. So wakati nipiga hiyo ikakuwa fiti, and then we had some stories zenye ziko shule tukapiga piga.
Ulipiga on stage?
No.
Oh, hapo tu mkichapa maskit.
Tukichapa tu maskits. Tukaona ina work.
So with time tukaenda tukiongeza ongeza ongeza ongeza, then tukaamua hehe, tebu tuingie hii wanaipenda sana. Yeah, ndio hiyo.
Na hiyo kitu ilishika, you guy.
Sana sana sana.
Ah, yeah.
I think according to me, the school series, the nini must be the most, hakuna series hapa Kenya ya YouTube ishaionwa kama hiyo with over 200 episodes and with me I think hakuna yenye ishaifanywa YouTube kama hiyo Kenya as I sit.
Oh, I think watu were just millions of views, huh? Ah, hey, you guys, congrats. No, that was really dope stuff. Nakumbuka bro wangu akizi watch hapo home, eh? Even me, I used to watch that.
Hata si ilikuwa inatubamba juu mimi nilikuwa nakaa chini kuiwatch nifurahishe.
Oh, yeah, and that is a good thing.
Yeah.
Unajua kujiwatch ni kitu hard sana. Kitu lazima ikuwe poa sana ndio wewe watch, wewe mwenyewe
Yes, sana. Yes. Nilikuwa nakaa chini naona huyu mwalimu mjinga sana. I think sijaiona mwalimu mpuzi kama huyu bana.
But you guys, that thing grew mpaka mkakuwa na ma cast nini nini.
Because yeah, ikakuwa na macast, ikakuwa na talents wanataka kugrow pia hapo. Na yeah, ikafika mahali ikakuwa kubwa kutuliko. Ikakuwa kubwa kutuliko that you can't just let it go. You have to do it for the people, do it for the cast.
Did you start making money off that? When was the first time you made money off the Mwalimu Tom thing, you guys?
But when was that? Because before that pesa yangu ilikuwa inakulwa na the guy who mwenye alisaidia. Alikuwa ameconnect AdSense nini yake.
Kushoot. Oh, okay.
So the money used to go to kwake.
Oh, the guy who created the YouTube page. I mean the
No, I created the YouTube. I mean the guy who created my AdSense, because ilikuwa na nilijaribu kumonetize na kataa, so a guy akajaribu kuifanya and then pesa ikaanza kuingia kwake. So unapata na AdSense at the time inaniambia 80,000 nafaa kulipwa, jamaa ananipea 10K.
Oh. 10.
Naangalia ananiambia ni system. Sometimes ilikuwa inaenda 100 100. At the time, you see, wakati tulikuwa tukianza YouTube, there were no people on YouTube. There were no, hakukuwa na hizi, sisi ndio tulikuwa tumeingia YouTube inaanza.
Oh, yeah.
Ulikuwa kina Njugush walikuwa pale, as in haikuwa na hii crowd. You see, everybody is on YouTube now.
Yeah.
So hakukuwa na watu wengi kwa YouTube. So tukianza there was a lot of money on YouTube. Sasa mimi wana watu wakitaja pesa nasikia kuambia kulikuwa, tulia, kulikuwa na pesa, kulikuwa na so yes, but you see the more watu ni wengi, which is good on YouTube, inaleta Wakenya waone hata content yako.
Hiyo ni kidogo. Siku zetu. Yeah, true.
I think ni kitu poa. The more the people, the lesser the money. And you know why?
Okay.
Because the number of adverts watu wanarusha, mna share hiyo coin mkiwa wengi sana.
Oh, okay.
Yeah, so you have to be, as actors, as comics, it's not easy now on YouTube because now you can't produce content. We si kama mtu wa kwenda kufanya interview.
Yeah.
You need one video per week or two. But huyu mtu ako na video 5 per day. Kuna mwingine ako na video 10 per day. You see the difference?
Yeah.
There's a big difference. So alikuwa for Kioko alikuwa ya Kioko ili tofauti.
So jamaa alikuwa anawachezea karata moja serious.
We had two YouTube channels.
So were you posting on both?
We used to create different contents.
Oh, okay.
Tunapiga video nne, mbili mbili. So ilikuwa hivyo. So kila mtu ako na YouTube yake. We did not grow one nini, because if you lose it, you lose.
Oh yeah, it goes forever.
You lose. Yeah, so zilikuwa zinaenda zote mbili hivyo.
So yako ndio ilikuwa inapepetwa na huyo jamaa.
Alikuwa na shiba. Alikuwa na shiba mpaka tunaangalia na Kioko. And you see
Tikeko alikuwa anaona nikaa labda wewe ndio unaleta nini?
nani?
Azinako anaona, "Hey, huyu jamaa mbona yangu inaingiza na yake anasema."
Ah, alikuwa anajua vile noma. But you see ilikuwa nini? Ilikuwa noma sana. And you see hiyo nini, it had a lot of, ilikuwa na audience kubwa sana yenye si ya Kenya.
Oh, hiyo ilikuwa na diaspora audience.
Yes, Tanzania we were Watanzania wengi sana.
Oh, hata Watanzania wanawatch.
Hata system ukiangalia ilikuwa karibu 40% wa Tanzania.
Serious.
Yes, around 15% US.
Ah.
US, alafu Kenya ilikuwa, you see Kenya ni, yeah, hiyo imebaki hao wengi sasa hao.
Labda hiyo imebaki.
Ilikuwa inaonwa sana nini, because even when Kioko was performing huko TZ, alikuwa anaulizwa mwalimu wako wapi?
Oh, yeah.
Mwalimu wako wapi? Walikuwa wanaona sana hiyo kitu.
Eish, that's interesting, eh?
Ilikuwa ina, because nakumbuka one time we did a video yenye tulienda Nakuru. We were going to advertise a school in Nakuru. So we did, nikapeleka vijana wangu na Nissan pale.
And it's a nini ya matatu that is. Alafu kulikuwa na mabasi hiyo shule hiyo Nakuru School, mabasi wasichana wako pale. Alafu ni ile kitu ya unaona mkienda function nilitandika hao vijana. I think that must be one of the most viewed kwa video zetu.
Oh, okay.
It's heading to around 4 million ikienda.
Eish.
So
4M, you guy.
Yes.
That's dope, man.
Yeah, it is. You see that video tuliweka kwa experience yetu, hatukuwa tumewaiona hii, na pia kwa Wakenya hatukuwa, si kitu pia ilikuwa nini. But siwezi kiweka kitu 10 hours ilikuwa around 250,000. Mpaka hata ngoma, unajua ngoma yenyewe, ngoma haziendi hivyo. Ngoma za watu haziendi hivyo.
Yeah, true.
So ni vile the page haikuwa nini, hiyo ingekaa number one for the longest time trending.
I'm sure iliingia hata trending.
Ilikuwa haikuonyesha, but everybody, hiyo ndio ilikuwa, you see, hata video kama inaonwa sana, hata isipoenda kwa trend list, ndio iko inaweza enda number one, lakini hamuioni.
Oh, okay.
Unapata hii ndio inaonwa.
Na hata wewe ulikuwa shocked ama ulikuwa tu na like that response, was it, what were you thinking at that time?
Ilikuwa inanibamba. Okay, views tulikuwa tumezoea, but hii ilikuwa inatushtua juu imeenda haraka sana.
That one now was excess.
Imeenda haraka sana. So huyu jamaa akakula kula pesa yetu. Siku moja tu kaa nimetulia tu, yeah, amekula pesa yetu sana.
Mpepetaji.
Tunakaa na Kioko tunaangalia page yangu, naona pesa ndio hii. Pesa ndio inafaa kuwa inaingia, inafaa kuwa, you see, when at the place that I was, nikiwa hapo, hiyo pesa mimi ningekuwa naipata ingekuwa inanibamba, ingekuwa inanijenga mbaya sana.
Yeah, 'cause you needed it.
Because if mimi ni mtu ambaye nimezoea kupata 20,000, 30,000 at the time, so hii YouTube yangu inanionyesha hii pesa mingi imepita, hii pesa mingi hivi sipati. Ningekuwa naona huyu jamaa anakula, ingenisort vibaya sana.
Ingekusort. Na mbona ukuchuja huyo msee immediately, man?
Si huwezi chuja, amejiweka mwenyewe primary owner, you don't even have access, as in huwezi change kitu.
No, I'm saying, why didn't you just create another page, man? Because this, I might it would have been too costly because the audience is already there.
Another page? Very. I mean, you, yeah, and now you have to start again. And this guy is not willing to. Aibi channel, anakula tu do. Aendi na channel, yeye ni do tu anakula.
Ay, but huyu jamaa ana conscience.
Hii mazee alikuwa anakula hiyo pesa. So nikaamka asubuhi siku moja nikaangalia kwa feedback ya YouTube, nikatype. I wrote to YouTube.
Oh, you wrote to them.
Yes, I said someone hacked my page. And I'm not, I know you can, you see, you cannot tell YouTube about money.
I'm not receiving this cash. Oh, okay.
Money is going to AdSense.
AdSense. Oh, okay.
So YouTube, hamtaongelea pesa. It's not about, it's not hawaongei kabisa, wanaongea na channel yako iko sawa.
Oh, okay. Them, they don't deal with money.
So they replied. I was surprised that someone replied in the morning. Never in the history.
You sent an email today and then the next day ukapata reply.
Yes. So nashangaa watu wote wanasemanga ikihackiwa imeenda. Mimi kwangu nimepata reply. Ananiambia he nini, tuma details nini, what's happening.
What's happening?
Nikatuma screenshot nini, akaniambia all right, okay, let's check. We'll send another, we'll reply by evening.
Yeah.
Tunakaa wananitumia, tukaendelea tukaendelea, wakanitumia majina nini, ala, nikashtuka. Siku moja akaniambia, ninaambiwa you are the primary owner of your page. Yes, so you can do whatever settings you want. Huyu jamaa akatolewa na YouTube, akatolewa, nikakuwa ni mimi peke yangu.
Oh, akatolewa. So wakatoa hiyo account yake or whatever the heck that was.
Yeah, wakamtoa kabisa. So huyu jamaa anajua hakuamini juu alikuwa anajua hakuna kitu inawezekana kama hiyo. Hakuamini ati imetoka aje. YouTube wamenitolea, niko na nini hapo. So sasa hivi ndio nikaanza kutafuta pin yangu juu alikuwa anatumia AdSense yake. So nikaanza kutafuta AdSense yangu nini, wakanitumia pin kwa PO box pale.
Wakakutumia pin kwa P box yako. Ukaichukua, you guy, with joy evermore.
Nikaichukua na unajua hii time nilichukua pin after 3 months. So napewa pesa ya 3 months.
Hiyo ni dopoa, you guy.
Na nilikuwa na work, so mpaka ilikuwa ilibidi imegawanyishwa. Kabla napewa nusu, alafu hiyo ingine itakuja in 15 days.
Oh, because it was too much for money transfer.
Yes. Yes.
Waishi guy, maskula pesa ya YouTube, you guy.
Hapo ndio nini yangu hapo ndio maisha at least ikaanza.
Ikaanza kufunguka.
Nilikuwa nimekwama sana. Nilikuwa nimekwama.
But huyo jamaa jo.
You see now the problem was this cast we used to pay them.
Yeah.
So I used to get my money from my pocket. Money from my pocket to pay the cast.
To pay the cast, right? And it's so expensive, man.
This money is not coming back.
And you see these guys, it's a school setup. They must be there. And you have to, you see, you can't waambia endeni.
Yeah, you can't say wazi.
And you can't sit with them and tell them ati, you see, there's a problem. No, there's no problem. What problem is there? We see views.
Yeah, we went our money.
We see views. So when people came, ikakuwa story mingi, watu wanasema vile wana earn pesa mingi, hey, YouTube tena.
But where were you getting money to pay them, Mazejo?
Eh?
Ulikuwa unatoa wapi dola za kuwalipa? Because hii ndio ilikuwa job yako.
Sijui, but tuseme tu Mungu tu.
Mungu tu.
You used to tunatafuta lunch, wanakula, alafu tunawapea kitu. Yeah.
No, but hiyo kitu ilikuwa imeweza sana. And some of those guys are acting right now. They have their own careers.
Yeah, sure. They have their own careers. They did very good for themselves. Yes.
So how did you, from there what happened? Because niliona ulitoka, you don't do a lot of Mwalimu Tom nowadays, do you?
Yes, nimepiga break mrefu sana. I think it's almost a year now.
Mbona mazejo?
But narudi.
Mafans hawaitishi Mwalimu Tom.
Wanasumbua sana, hata walinikasirikia sana.
Uli break their hearts.
Tunakutana, ananiambia, "Cha ujinga, cucumber itakuua wewe. So unatoka una cucumber iwezi saidia bwana." Anakasirika sana, ameenda personal.
Ina mhat.
Ina mhurt sana. But tuna understand, na tutarudi tu.
Unajua hizo vitu una connect na mtu ni kama you see you as you're doing it in front of the camera. You're just doing it. I'm sure you're putting your heart and soul into it. But kuna mtu hapo ana like ni kama ana relate. Like umeingia mtu ndani mpaka like, ai.
Anasikia ukiacha kufanya hiyo umenimaliza.
So why did you take a break, man?
We took a break because you see, I've had a lot of things after campus and niko na vitu mingi nilikuwa nafanya. And still Kioko after shule ako na vitu mingi. That was not the reason ati kuacha juu tuko na vitu mingi. But you see, still ni vizuri ukibreak kitu unatafuta kitu ingine na ina nini, so that wakati unarudi uko fresh.
Then it's also nice also to take.
Yeah. So the break pia tulikuwa tumeona ni vizuri tuende hiyo break. Tufanye vitu zingine kidogo kidogo, we try other things.
Yeah.
And we tried other things that worked. You see, that's the biggest problem. You see, when you leave something which is good and then you try something new, and then the new thing works well, now it becomes kurudi, ndio utarudi, but now you have to re-strategize so that when you get back, usikii unachoka.
Then it doesn't work. Yeah, true, man.
Usikii unachoka. But we'll get back for us and still for the people.
So,
Tupige hiyo content kidogo. Pia si hiyo tubamba sana.
Yeah, no, ilikuwa inaweza sana. Alafu
Ilikuwa inaweza sana. So hapo ndio tukaamua tukipiga piga hivyo. You see, when I was doing the school nini, ndio tuli realize I had an audience, kulikuwa na audience hapo Wakamba hawajui sisi ni Wakamba. Tulikuwa na watu wengi sana, but wakati nakakaa nataja kitu ya Kikamba na ikiona kwa comment section imeshuka. Imeshuka. Unajua kama mwalimu unafunza kulingana na vile ile maisha ya huko. So nataja kitu ya ushago, watu wanaiona, wanashuka hapo.
Oh, wanaongelea.
Na realize, hey, mko. Kumbe mko, tukawacreatea channel yao ya Wakamba hapo. Tukawatandikia content yao ya Wakamba kidogo.
Yeah. Yule unajua nilikuwa na watch, sielewi lakini tu inanibamba. Nilikuwa tu naiona but sielewi, lakini una feel tu vibe fulani.
Una feel hii, kuna vile ni funny.
So mliona hapa kwa Kikamba kuna niche fulani.
Tuliona kuna watu fulani hapo wameachiliwa kumbe. Tukasema si tuwaundie kitu tukiwa tu ipande. Tukaundia kitu hapo, tukapiga comedy maskits za Kikamba hapo, tukipiga ingine. Alafu tukarealize, hey, si tumewapigia. Tebu tujaribu hii kitu ya show yao. We tried and it worked.
Which was the first one? Which year did you do the first? Inaitwa Wamusi.
Wamusi tulifanya pilot, alafu tukafanya show. When was that?
A live show, right?
A live show.
Ilikuwa time ya COVID, huh?
It was before COVID, alafu COVID ikakuja tukaenda.
Oh, on a break, eh?
Yes.
Oh, right before COVID.
Yes.
Mulichapia wapi? Signature.
Yes, ya kwanza kabisa tulichapia Panari, ilikuwa invites.
Ya kwanza kabisa. Oh, ilikuwa invite only.
Yes.
Because it was a pilot.
Yes.
You guys wanted to do it for TV.
No. Which TV?
I don't know. Mkamba TV maybe. When you're shooting it, yeah, your intention was just to do a live show.
Yeah, to do a live show for the people. We want to show people that we can do this. We can create a show where any Mkamba mwenye anaendanga wa church aendangi club anaweza kuja, na mwenye anaendanga club anaweza kuja. We just wanted to create a corporate kind of a church show kind of setup, but a different one for that matter. Yenye tumechukua ule mtu mwenye ananga mahali kwa kuenda kufurahia, ananga place ya sherehe, na ni wengi. So huyu mtu anaweza toka church kuja hapo, huyu mtu wa klabu anaweza kaa mtu na atulie. Hakuna tofauti ya si klabu na si church.
Yeah, true.
Yes.
And then also what many guys don't realize, kuna watu wali grow up ushago.
Yes.
For your case, labda huko Ukambani. They've grown up, they've gone to school, wamegraduate, they are doing really well in Nairobi, but they still have, we always connect with home.
Yeah. Yes. Yes. Yeah, lazima.
So ni msee ako na do zake huko Karen, wherever, middle class and above, and they just want to enjoy, in a nice, unajua saa zingine hizi mashow zilikuwanga place zingine yenyewe zimechafu chafu chafu.
Anataka tu. Yeah.
So anataka park gari yake hapo Panari, ashuke, sasa amevaa white.
Anataka ingie tu atulie. Yeah, amepiga.
Yeah, apande juu mazee amekaa chini, alafu a watch show. So there's a huge demand for that. And I think you guys muliingia tu hapo mkameet hiyo kitu.
Yes, there is.
So show ya kwanza ili how did it go? Pilot iliwapeleka
Ilikuwa poa. Pilot ilikuwa fiti, tuliiweka pale watu wakafurahia sana.
Mliweka kwa mtandao?
Tuliweka kwa mtandao na watu wakafurahia, alafu sasa ndio tukasema ndio hii poster sasa. Ndio hii poster. Si mliiona ndio hii. And people came pale sasa Signature wakakuja wakatulia, mambo ilikuwa hatari.
Yeah. Ni moto sana.
Ilikuwa moto sana.
So do you do it once a month ama once every 3 months?
Sometimes tunafuatanisha mbio mbio. Sometimes tunaruka mwezi mmoja ama mbili, but it is a regular show. It is a regular show.
No, inaweza sana. But juzi nimeona umeinvite pia non-Kambas kama kina Jasper.
Yeah. Last week pia not last week. Is it last week or last Saturday? Okay, tumekuwa the last show. Tumekuwa na Professor Hamo.
Oh, Hamo alikuwa, eh?
Yeah, alikuwa, tulikuwa na kina Tricky walikam, kina Butita YY walikuwa, but hao walikam tu kuattend wafurahie.
Ah, nice.
Hamo was performing.
So wase ukam tu kuwatch hata kama si Wakamba, you guys.
Yeah, wengi sana hukam.
So do they understand you guys?
Kina Kwach came last time.
Eh, Kwach mimi umeona vibaya sana hapo.
Hey, Kwach came to the show and you see, when you are a friend of a comic, it doesn't matter what they are doing.
Yeah. You just want to see people laughing.
Yeah, you just want to sit there and say, oh, they are laughing.
Yeah.
Oh, that's my boy.
Lakini nyu mix mix.
Yeah, two mix sana. So Kwach was there and was not hakuwa anaelewa. So nilikuwa namwangalia anacheka. So vitu zilikuwa zinamfurahisha ni watu wakidance. You see now hizo comedy za kucheka.
Oh. Eh.
Ya kusikiza huwezi cheka.
Yeah.
So now lazima ungojee wa dance ama mtu tu akuje tu afanye upuzi.
Eh.
But when we came on stage tuka mix mix ilikuwa fit. We had Khaligraph Jones on, yeah, last show.
Serious? You guy. Papa Jones, you guy.
Yeah, Papa Jones mwenyewe. We're going big.
And I normally see in the audience kina Betty Kyallo, like all the kina Chipukizi, you guy.
Yes. Yes.
Huh?
Yeah, si mchezo, si mchezo.
You guys are not joking with this thing, you guys.
We're not, we're not.
Huh?
And we are big on what we do. We are big on what we try. We are big on what we want to achieve.
How is it doing it in Mombasa, Mazi?
Ah, one of the best we have ever done. One of the best we have ever done. Mombasa ni ya Wakamba by the way.
Wakamba wote wa Malindi walikam.
Ah, Mombasa ni ya Wakamba. Mombasa ni ya Wakamba bana. Wakamba walijaa hapo sana. Unajua sasa mahali tulikuwa ilikuwa viti zimepangwa zimeisha.
Mulichapia wapi ya Mombasa, by the way?
Ilikuwa hapo there's a city, is it City Mall? What was the mall?
Oh, City Mall.
Nyali, in Nyali, yeah, in Nyali.
Oh yeah, I know City Mall. Ile yenye kabla ukitoka.
Yes.
Yeah.
Yeah. So tulipiga hapo, kuna hapo rooftop. Tumeunda setup hapo.
Ilijaa yake yote.
Ilijaa sana. Naona huko mwisho nasikia kwa Wakamba hawataki hiyo mchezo bana.
Yeah.
You see now walikuwa pia wanatuona huko Nairobi wakaamua wakuje.
Walikuja?
Wakamba walikuja bana. Wakamba walikuja mpaka tukashangaa.
Waliingia road trip. Mulichapa show moja mambili.
So wako wanaelewa ni sisi. As in, ushaiona hawaamini mko huku leo.
Oh.
Hawaamini mko huku. Na
Maybe going forward, because I see this in In the American market, huh?
Yes.
You get a venue and maybe it's not so big, right?
Yes.
So you do two nights.
Oh.
All right? So you do night Friday night, watu wana buy ticket inakuwa sold out. Alafu same show you do it on Saturday night.
But wewe hujui Wakamba wewe. Kumbe hujui Wakamba.
Yeah.
Yeah, utaweka mbili wanataka kukuja. Wale walikuja jana ndio wanataka kuja kesho.
Tena.
They will pay.
They'll pay for two nights.
They'll pay. They'll pay. They think you will change.
Yeah.
Sema vile imeweza leo kesho tuko. Kesho tuko. So unaamua tu piga tu experience wafurahie na basi.
You guys to
But inakuwa iko fiti sana. Iko fiti sana. It's been COVID nayo ilituonyesha mambo. Ilifanya watu wafikirie.
Ilifanya ile kitu. Yeah, COVID really made, especially wasanii, eh?
Yes.
Most YouTube shows zenye ziko saa hii zilianza.
Sana sana sana. Yeah, zilianza kwa YouTube bana.
Lakini ilifungua nini mob?
Na mimi naweza sema it was ilisaidia wasanii sana. Si especially wenye not unajua wa kuperform, unajua wasanii wa performance ilikuwa noma sana, especially music.
Stage, yeah.
Waliona moto sana because now you see you get your money from performing kwa crowds. So we don't have the crowd.
Yeah.
So you know you want to perform online. Wasanii mpaka watu ambao nilikuwa na waheshimu sana wanaenda online, wanaenda live, wanaingia live pale wana
Unaenda TikTok. Cheki, continue sending flowers.
COVID ilikuwa noma mpaka yule tajiri mwenye ulikuwa unajua msanii tajiri kabisa ndio unamuona pale live anapiga nini nini, hey, noma sana, alafu till humu, till huku, till number hapa.
Till number. No, ilifungua wasee akili.
Kule
Even comedians, because I think many comedians walikuwa wamezoea Churchill Show.
well, especially stand up comedians. You see now, you see wale wenye walikuwa wanaipiga already. Unaona kama mtu kama Abeli. You see mtu kama Abel Mutua. Abel Mutua hakuwa anafanya stand up hata before COVID. But unajua alikuwa anapiga, alianza kupiga story ya kujibamba tu. Anapiga tu juu yako home.
Yeah.
And you see what that made.
Yeah, it's such a big movement now.
Mi hiyo time nilikuwa namuwatch. Ananiambia bro tunakuwatch, namwambia na mimi we unajua vile nakuwatch bana.
Eish, man, that guy came back, eh.
Alikuwa anapiga story hapo hatari sana.
Eish.
Ilikuwa watu wameboeka kwa nyumba, lakini wakishaanza hizi nini, wase walikuwa wanatubamba sana.
So uli survive aje hiyo COVID, man? Ama hata ulikuwa unaingia live hiyo time?
Mimi nilikuwa, unajua ukizoea shida, acha nikwambie, shida kidogo haiwezi kumaliza bana.
Shida ndogo haiwezi kumaliza.
You see, wacha nikwambie, unaona kwamba wasanii ambao wako wamemake, wamepata kitu, wako wamepenya kidogo before COVID. Wakati wa COVID walisikia poa. Ati unajua sasa shida ya, wacha nikwambie, see the fight is always against yeah, poverty.
Poverty.
Alafu kuna vita ya kati ya those who have and those who don't.
Yeah.
Kuna mtu usikia hataki kuona, ni wale unasikianga haters. Anaona wewe unaendelea poa na yeye haendelei poa. Tu ukijaribu kuteseka anasikia fiti.
Anaona mse at least amefikiwa.
Yeah, at least mzee anakaa level yangu. Umefikiwa.
Tuko pamoja.
Kwanza hakuna kitu mbaya kama wale wasanii kuongelea mbaya ni wasanii wanataka kukua kama wewe. As in, ukiona mtu pale online anakuongelea mbaya nini na hakujui, huyu ni mtu alijaribu hii kitu ikakataa, ama anaona uko mali anafaa kukua na imekataa.
Yeah, true by the way.
So huyu mzee ng'ang'ana sana, usijaribu kuanguka.
Yeah.
Juu huyu jamaa anataka kufurahia bana. Hakuna mtu anataka kufurahia kama huyu jamaa.
Huyu jamaa anakongojea.
Anakungoja, ako hivi. Mungu niangushie huyu bana.
Ndio nimuongelee. Lakini Mungu pia
Anakaa hivi anaona msanii amepata endorsement anajam. Huyu tulikuwa tunangoja huyu, Mungu niangushie huyu bwana. Huyu. So
anasema that is so that's, but that's true. Hata ukiangalia kwa comments ukifanya research, huyo mtu unamjua.
yes. Waona vizuri sana.
Kuna pahali you crossed paths.
Na wanatumana, wanaongea na marafiki, si weka comment mbaya hapa.
Yeah.
Huyu jamaa bure huyu. Huyu jamaa. Na hey, by the way, wacha this one for real. If you are up there na kuna haters unaona wanakufuata hapo, work hard.
Yeah, true.
Because hao watu wameenda wamelala hapo wanangoja uanguke.
They're waiting for you to fail.
Watacheka. Watacheka mbaya. Sasa wataenda pale Nairobi Gossip waanze kutype hapo ati nasi tulisema bwana.
Alikuwa nadhani ni mfunny sasa ona.
Look at him. So you guy, eh? Luku Master bana, hiyo story ilitoka wapi bana?
Luku Master bana.
Eh.
Ah, Luku Master. Luku Master ilitokea place fulani, tulikuwa tuna record tu vitu za Kikamba na Kioko. So wakati anaendesha gari mimi
Ukachapa.
Sikuchapa, nilikuwa nje. So instead alikuwa ameshikilia simu.
Oh.
So instead niingie kwa gari, mimi nikatembea. Nikamwambia twende. So nilikuwa nimeng'ara. Ndio akaniambia, Luku nayo. Ndio nikasema ya Luku, mimi ndio master.
Oh, okay.
Akasema Luku Master.
Yeah.
Ikaenda hivyo.
Ikaanzia hivyo.
Ikaenda hivyo.
Eh,
So the next time akaniita tena bas. Yeah.
Na ilishika hiyo Luku Master.
Ah, ilishika sana, ilishika sana. Wakamba, unajua Wakamba wakiona mtu wao ni kama tu any nini mtu yeyote, ni kama saa hii uende ujipate Amerika, alafu ukipita tu hivi unasikia jamaa ameongea Kiluhya, woi, hey, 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 hata kama
Yeah, unatana. Yeah, inakushika.
unataka kukimbiza huyo jamaa, hata ongea Kiswahili.
Hata Kiswahili. Yeah.
Uko tu huko nje usikie Kiswahili unajua wow, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Na Luku Master ameshika. Naonanga kuna hii show yenye ya ile ya Wamusi.
Wamusi.
Yeah.
Yes.
So I was watching it, niliona Luku Master anatokaanga huko mwisho mwisho.
Yeah.
Huh?
Luku Master. You see now if we are trying to kutengeneza wasanii. So if nikiingia mbele watu wengi wamekuja kuniona.
Okay.
So nikiingia mapema, siwezi ingia mapema alafu kuna watu hawajulikani waanze kuingia.
Yeah, true.
Yeah. So lazima nikaekae Kioko apige pige, mimi niingie, alafu sasa tutaita labda wale, tutaita wale wa sasa hawa wakubwa kubwa, yeah.
Ma singers kina OG, yeah.
Yeah, because nikiingia mapema kuna mtu alikuwa anakuja tu specifically nikuone.
Yeah.
So hata wataenda. Especially that was before then. Unajua kama saa hii tuko na experience, it's a show of experience.
Yeah.
Si show ati kuja tu pigiwa na Luku Master naenda. Saa hii now the experience is big. You can naweza ingia hata nikianza, but will still remain because now the experience imekuwa kubwa.
Yeah.
See, it's not about me, it's not about Kioko anymore.
Yeah.
It's about yeah, the experience.
The experience that people are coming to you to enjoy.
Yes, yes, sure.
Eh? So how do you separate the different characters? Ama unachapanga tu Luku Master all through?
Separation ni rahisi sana. As I told you, as a stand-up comedian, it's very easy to fit in whatever character you put in. Because you know hata tukipiga stand-up comedy vile unasemanga story ya mamako, alafu mamako anajibu.
Oh, yeah, true. Yeah.
You see, you draw a picture to the audience. Imagine audience hawakwangi wanajua unataka kuambia nini.
Yeah, true.
So as a comic ukiongelesha watu, ukiongelesha audience pale nyumbani, ama hawa wamekaa, acha hata nyumbani, hawa wamekaa hapa, they don't see you. They see the picture you're drawing. They see you, unawaambia mwalimu, mwalimu, wanakuona, hawaoni kabisa, wako na wewe lakini hawakuoni. Wewe umewachorea picha ya mwalimu mbaya.
Wanaingia hiyo image.
Wanaona mwalimu mbaya sana, wanangojea mwalimu atasema nini. So now you are you, then mwalimu anaongea. You see now the separation of characters for stand-up comedian, it's what makes them become good actors, I think.
Yeah, no, that's really dope, man. So I'm curious about the business side of this thing. I'm sure you can't talk about everything.
Yes.
But number one, working with your friend.
Yes.
How do you guys maintain the friendship na bado mnachapa biz? Because mimi nishaichapa biz saa zingine na mabesti, saa zingine mnaingia mtaro mmoja deep sana, you guys.
Inakuwa noma sana.
How do you balance business and friendship?
It's all about, you see now, kama vile tulianza nilikwambia kila mtu alikuwa na channel yake. Because ni rahisi watu wakosane, we know that. Rahisi watu wakosane, you cannot, mwezi kaa perfect ati mko tu sawa. Ni rahisi tu mkosane tu, kitu ime nini, amesema kitu ikubambi, umesema kitu imbambi.
Ama mtu amemwhisperia kitu kwa masikio yake.
Yeah, you have an idea.
Cheki, unajua Tom alikuwa anakuongelea vibaya sana juzi. Cheki, aliniongelea vibaya.
Alisema nini?
Success comes with these people whisper whisper in your.
Yes.
Yeah.
So unaona unapata, so I have to, if you have an idea and you want to tell me the idea, you have to listen to what I say. Usikuje uko na idea yako na unataka kuenda tu nayo. You don't want to, you just telling me you don't want to listen to what I'll say about your idea.
Kuibulldoze.
And because now I have to be Part of the idea. If we fail, we fail together. Haitakuwa ati wewe ulikuja na idea ndio una fail. Hata tukienda tuanze kusema ati uliniangusha, hiyo sasa haita work. So you have to listen to me. We have that nini, lazima nikusikize, lazima kitu unaniambia Yes, lazima kitu unaniambia ni make sense na mimi nikwambie naionaje.
Like you respect each other's ideas.
Lazima usikie kitu unasema, uniambie iko aje. Mimi nikisema no, niko na reason. Nimeona ukikataa kabisa nikwambia, hey, mimi nimeiona haiwezekani, but you can proceed. Unaona? So yeye ataenda afikirie. You see, everything ukipea time, you always get the right nini. It's all about respect. Just respecting each other and staying naturally.
And also being there's also a level of transparency you need, especially when it comes to money, right?
Ah, money, money. Kwa pesa mkijaribu kucheza asubuhi mna hata msongi.
No, Kuna best yangu fulani tulikuwa tunachapanga naye vitu, eh? So mazee, kuna siku tulichapa deal fulani, but he was the face of the deal, right? Because he was more famous. So mazee akaenda, tukaichapa. Me, I was more like the creative. So tukaichapa, we got the first payment, tukaidish, tukaishi vizuri. Nikaenda Kitengela nikanunua vitu kadhaa za keja, nini nini nini.
Bas.
Mazee, balance ikitokea, huyu jamaa kusema bana.
Eh? Unasema pesa iliwekwa pale alafu akanyamaza.
So namuuliza, "Eh, wase hawajatoa do?" Cheki, bado bana.
There's a friend of mine alikuwa hivyo. Alifanyika hivyo. Pesa ilitoka, pesa ilitoka alafu hakuambiwa. Yeah.
Maisha tu ilikuwa inaendelea.
Pesa ilitoka, yeye alikuwa ametoa pesa, pesa ikatoka hakuambiwa.
Ah, hiyo kitu inaboa. So in the end, huyo jamaa Ah, pole bana.
Yeah, and she's watching. She's watching.
So you guy, mazee, huyo jamaa akaniambia ati hizo do zilitoka August. So hizo tuko the next year.
Her name is Ndunge.
Eh. Pole sana Ndunge. So you guys, the next year tulikuwa ka April huko ndio ananiambia ati zilitoka last year August. Ah, so nikamwangalia nikamwambia, yani ile zilitoka, yaani sikuwa naamini.
Hey.
Na zilikuwa do poa. Unajua hizo do za ngojea zinakuanga do, eh? Hizo zenye zimeshikana vizuri.
Ah, yes.
Ah, I really felt sad. So you have to be very open and transparent.
Open, yeah.
Huh?
Sure.
But it's hard to find that in Kenya, you guys. So if you find it, you really have to treasure it, you guys.
Sure. Ni because si rahisi Wakenya saa hii, Wakenya Kenya kuamini Mkenya na pesa. You see now that's why unaona si tumetoka huko chini when we had no a coin.
Started from the bottom.
Yes, tuko hapo na tuna kitu sisi wote. So wakati tunapata kitu kwetu inatubamba sana.
Mna appreciate.
So kuficha, alafu I know what you can earn. It's like ukiwa na rafiki yako mwenye unajua kila kitu. Ni kama saa hii I know a lot of things that mtu akiniambia kitu namwangalia tu. Sometimes I watch hao watu husema, "Oh, YouTube imefanya hivi, oh, napata hii na hii." Nasikia kumwambia, I know, I know, I know.
Because you have experience.
I have experience. I know what I can look at a channel na nimwambie, "Eh, unapata nini?" So it's ni sisi tunajuana kwa hiyo nini. I know everything you know, you know what I do. That is the business side. We are friends, but everyone has their own stuff they do. That sometimes we only meet when we are doing that.
All right. So si ati mmefungiana ati lazima tu tufanye hii kitu.
Yeah. Ah, ah.
Cheki wewe, mbona unafanya vitu zako?
No, bana, huyu ananitoka bana. It's because we are different, we are different too, by the way. Unapata huyu ni njia yake, kuna vitu anafanyanga na anazifanyanga hivi. Mimi niko na biashara zangu, niko na vitu ninafanya zenye labda ukianza kufanya wewe hautazifanya best. So hizi niko peke yangu, hizo uko peke yako. But when you come together uko sure ile kitu inataka kupigwa hapa ni kitu inaweza sana.
Ni kitu inaweza sana. Kuna kitu inanisumbua akili hapa, you guys.
Yeah. Ah, yeah, five.
Nice. Uko fiti?
Lazima akuwe fiti. Atakosaje kukuwa fiti?
So you guys,
She's been in the gym.
all right.
Yeah, it's not giving.
Oh.
Yeah.
Ah, ulikuwa gym asubuhi? How many hours?
Two.
Ah, you do that every single day?
Eish, na wewe mbona uingiange wewe?
Because I've seen her ija make
You're lying.
Juu sasa ukikaa sana hiyo yeah, it's not
Ingia gym ukuwe kama OG you guys. Luku Master OG.
Bro, huyo jamaa ni mkubwa bana.
Ni mbigi, eh?
That guy is too big bana.
Ah.
Ah, it's too big.
Huyu msee kula hizo chuma.
Hapana, he's the biggest rapper.
Hayo ni kali.
Khaligraph is the biggest rapper in the world, I think.
He's the biggest rapper I respect guys who go to the gym regularly. It's hard. It's a very hard thing. Well, America bana, najua mnatafutwa sana huko ama?
Eh, sana.
Mnaenda lini bana kubamba wa nini?
Sana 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 sana.
Wakamba wa America bwana?
Tutaenda tu.
About you've not, I'm sure you've got an invite, but you haven't gotten the right deal.
Yeah, a lot.
Why haven't you gone?
We will. Right time.
Oh, right time, eh?
Right time. You see, huwezi niambia tu kuja, lazima pia nipigie hesabu zangu. You know? Ni kama sahii nikwambie, hey, Manu, uko? Ingia Mombasa.
Yeah.
See, and I don't even tell you Mombasa kuko na nini na nini, nakwambia tu come to Mombasa, kuna mashughuli, kuna mashughuli.
Yeah.
Now give me the details. Give me the details. Let's plan. Let us have a plan what we'll do, how we will do it, na tutatoka na nini.
But the deal, yeah, you have to be very intentional about the fine print of the deal.
Yeah.
Eh?
Yes, most because sometimes artists will lose it because of unatajiwa tu unakimbia kwa sababu pia ni maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu sana sana mpaka mi huelewa wasanii saa zingine.
Yeah. But then you're right.
Naona imeipiga kuna msanii utaenda mahali upate amepiga kitu, aliitwa tu asubuhi akakimbia. Wewe walikuita hiyo kitu labda ukaambia tutulie, come tuongee hiyo kitu.
Yeah.
So unapata huyu jamaa akikuja kurealize umelipwa 100 times than yeye, hiyo kitu ndio ana realize what?
Yeah. Why didn't I take my time?
Did you But naelewa elewa kwa sababu kuna wakati pesa yeyote inatajwa iko wapi ilete.
Ah, yeah. Yeah. Cheki una deposit saa hii ama ni ya baadaye?
Kwanza kuna kitu watu kwa na nini, watu wa events hucheza nayo atakupigia Tom, nataka kuna kitu na launch, nataka ukuwe MC na sijui nataka kuwekea deposit sahi.
Yeah.
Hata hamjasikizana, nataka nikuwekee sahi.
Anaanzia hapo.
Nataka nikuwekee deposit sahi, so ni ngapi? Juu mi budget yangu ilikuwa hii. Saa hii umesota, umesota kabisa.
Yeah.
We unajua rate card vile inasoma, lakini nakwambia ni aje Tom.
Yeah.
Saa hii hata hiyo hii ni kitu tu utapiga tu ukitoka hii, hii ni 20 minutes, wacha nikuwekee 20,000 kwanza, alafu nakuwekea hiyo ingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unauliza ngapi? Wewe unataka ngapi?
Uh-huh.
Alafu una realize kuna pesa unataja anaanza kwenda.
Yeah.
Anakwambia hiyo ni noma, wacha niongee na committee. Mtu akisema wacha aongee na committee, pesa imeenda.
Yeah. Goodbye.
Wasanii ni wengi, kuna mtu anangoja hivi ako na stress hapo, anapigiwa tu simu hata kabla achukue ashavaa.
Akipigiwa simu
Akiona anaangalia tu Truecaller inasema sijui kampuni, ashavaa, anauliza wapi?
ashavaa ile suit ya event. I think if but everyone has to pass through there.
Wapi?
But if you can reach to at a place where you're not desperate, that's the best place to be.
Yes. Yes. That is the best place for any.
Because now you can make sober decisions.
Yes, yes.
Eh? Si hizo za uko wapi.
Hizo za uko wapi zinaweza kumaliza
So you're also very intentional about the brands you work with, huh?
sana sana sana.
Because your show is like a family show.
Yeah, sure. So huwezi wekelea tu kitu. Huwezi wekelea tu juu tena umeleta pesa niwekelee. No, I have to be very careful and I know how to approach whatever product umeniletea niuze.
Do you work with these guys for betting, meaning?
I have not worked with them. Bado.
Is it on purpose? Ama?
Maybe yes, maybe no.
But you never know, huh?
You never know, you never know. Kuna mahali inafika.
You guys wasanii wengi on your level wanafikanga place fulani alafu wanasema wanataka kuwa wanasiasa, you guys.
Wana
Cheki, mimi naitwa Tom Daktari Luku Master na nataka kubadilisha hapa kwote kukue kusafi. Amen.
Mnaonaje?
What do you think of that, you guys?
Kukua mwanasiasa unajua si kupenda kwako.
Ni watu.
Ni watu wanasema. Unaweza kuwa utaki, unaweza kuwa mimi sitaki kuwa mwanasiasa, lakini Mavoko imetulia hivi inasema Tom, simama my brother.
Simama.
Tunakutaka.
Tunakutaka. But I think ni choice ya msee. Kuna watu huingia wanapenya. Kuna wengine inakataa kabisa. You see, there is a big difference between me being famous and na kupata hizo kura.
Yeah, true.
Unajua. Mi naweza kuwa najulikana huko Ukambani, naingia, naweza county imenijua. Because ukilinganisha na watu wananijua, kama ni kujulikana, oh, in fact mtu ati ananijua nipigie kura nimepita asubuhi. Lakini kuna vitu wanaangalia. Unajua kuna wale wameiva huko kwa siasa, wewe umeiva hii pande, ukienda huko we ni mdogo, lazima pia ulearn.
Yeah. I think it's a craft.
Lazima ulearn. Yes, it is. It is. And siasa ni usanii pia, ni vipindi.
Yeah, exactly.
Lazima upige kipindi yako safi.
Bana. Ushaiona na wasee ni wanoma? Hizo speech mtu anatoa speech moja audience inabambika.
Sana.
Aya.
Nimewasikia na audience isha ndio inajua ni uongo, lakini inasema
Bana.
uizi wewe.
Hawa wasee ni wasanii.
Wasanii mbaya, wasanii mbaya.
Eh?
Naangalianga tu nasema siasa basi siasa tu, mtu asiwahi sema pia kitu ni mbaya. Mtu asiwahi sema juu kuna watu pia wanaifanya, kwa hiyo ndio wanajua.
Yeah, ni career.
Unajua nikaa kuna watu walikuwa wanajua ukiingia usanii wewe ni bure. Unaingia usanii wewe umeharibika bwana.
Yeah.
Wewe umeharibika bwana. Ni kama kwetu ilikuwa kwetu, mimi sidhani kuna mtu alikuwa ameshaikuwa msanii.
Yeah.
Yeah, the closest mwenye aliwahi kuwa msanii kwetu, the closest nilikuwa najua ni mimi.
Oh.
Hata wakati sijatokea ni mimi.
Na bro wako, si bro wako pia alikuwa mnoma kuandika script?
Alikuwa na write tu, but sasa anajiandikia, ananiandikia tu, anaandika vitu za shule. Alikuwa mwalimu. He was a teacher, so he used to write kwa hata akiwa shule huko akifunza.
Was he writing plays and stuff?
Yeah, sure. And narrative.
But really supported you. I remember him. Hata aliniongelesha hiyo time. I think alikuwa anafikiria niko na powers.
Unajua when you go to, unaona ukiingia hiyo time, ukiingia Churchill Show, mtu yeyote ameshika hiyo mic, unaona tu anaweza enda ambie Churchill, "Nichukulie huyo." Hey.
Alikuja, wewe ulikuwa umesimama hapo kando kama kijana. Cheki sasa niko na huyu brother yangu mdogo anataka sana hii usanii.
Unamwambia tutaona.
Maze.
Tutaona.
Cheki, wacha let me see what I can do.
Wacha tuone, let me see.
Yeah?
Let me see what
Bring him next week on Tuesday.
Ajui kumbe hiyo Tuesday Manu bado ako kwa hiyo line hapo.
Hata mimi najifikiria.
Ako hapo anajifikiria atasema nini pale.
No, but shout out to you, bro. He was really there for you.
Ah, still he still is. Still is. He comes to each and every show. Yeah. And kuna watu wengi sana wa nyumbani wanakujanga hiyo show wenye sijui. Because sometimes I go home and people are like, "Oh, umetembea huku?" Kuna watu wengi hawajui kama huko ni home.
Oh, yeah.
Wanashtuka, "Oh, leo umekuja huku?"
Ah.
Nikakwambia ni ndio huku sasa ndio nyumbani sasa.
Oh, huku ndio home. Eh?
Hawaelewi.
How about radio?
Juu ni kama
Ni kama?
but I know nikiingia juu ya hiyo unasema ati wataniambia, umesema ati wataniambia ni siasa.
Watataka usimame.
Oh, juu nimeona ni kama wanataka.
Ah.
Wakitaka na mimi na nini.
Ah.
So watu wakadhiani kama mnataka tu, juu nimeona ni kama mnataka.
Ah.
Tajua, I'll see what I can do.
Kujeni home on Sato.
I'll see what I can do.
Ah.
I'll see what I can do.
How about radio, man? Have you ever thought of doing radio?
I have done radio. I've done radio in campus.
Oh, you have? Oh, okay.
And it was fun. I had an evening show.
Oh, okay. Ulikuwa hapa nini?
Ilikuwa poa sana.
Media?
Yeah, hapa Kenya Mass.
Ah, okay.
Nilifanya hapo, ilikuwa poa sana.
You used to do which show? Yeah, 6 to 7 to
4 to 7.
4 to 7, eh? Ah.
4 to 7 ilikuwa ni prime, it's a prime show. Ilikuwa watu walikuwa, you see now ukiingia town, it's a campus radio yenye ilikuwa na frequency kubwa kiasi.
Oh, so ilikuwa na audience fulani.
So unapata unatoka town, gari imeshika hiyo wasema tunapata mnasikiza, mnanisikiza, mnasikiza umetune.
Oh, okay. So ilikuwa na audience.
Ilikuwa na audience, ilikuwa napata masimu sana, ilikuwa napata masimu sana, you see South B huko Mukuru, yeah, nilikuwa napata masimu sana.
Ah.
Pia ilikuwa na fan base yake, ilikuwa na fan base yake, wasee wana, ilikuwa ni evening drive tu.
Oh, okay. Hiyo show yako ilikuwa inaitwa? Oh, okay. Ulikuwa unaitandika mbaya.
Ilikuwa alikuwa naitandika mbaya sana, alafu ndio nikazoea tu, kazoea radio hapo. Sometimes nilikuwa na co-host sometimes, because niliingia kama co-host, Host akakuja akanini akatoka. So nikakuwa ni mimi. You see, being on radio peke yako is one of the most yani sijui si hawa wasee hung'ang'ana sana.
It's hard.
You see, being in studio peke yako, hawa wasee wa redio, mi unajua unaweza dhani huyo jamaa ni wazimu. You see, ukifungiwa hapa uko pale nje unaona kwa kioo jamaa ameongea, ameongea.
Yeah, man.
So sometimes ukisikia wanapiga masimu tu for zenye hazi make sense waelewe.
Ako animated. Kuna time nilikuwa
Ukisikia mzee wa redio anapiga tu masimu, mwelewe juu hapo amepiga story, amepiga story mpaka yeye aisikizi story yake.
yeah. Alafu kuna time nilikuwa night, because me the show that I was on was the evening show from 7 to 10.
Yes.
So saa zingine udemo afternoon hakuwa anaenda sijui your leave. So ananiambia nichape hiyo afternoon.
Yes.
Hii ilikuwa hard, eh?
Ilikuwa hard but what
Mzee unajiongelesha hapo yani.
unajiongeleshanga mpaka unajua unaanzanga ikikuboo, but inafika mahali because you have no option, inakuwa kitu moja hatari. Ukiweka mangoma tu una dance,
Unajibamba.
unajiba unafurahia bana.
Unatoka hapo umechoka.
Nilikuwa nafurahia peke yangu peke yangu, mpaka saa zingine people don't call, so that's the worst thing about radio.
Yeah. Yeah. Jackie, call us on 0725350415.
So you even want to So when you go off air, you call your friend, "Bro, nipigie kwa redio bana, nipigie."
Call us now.
So that is one of the things that I fear radio. What if fans don't listen to me? And I have to make calls, people have to yule mwenye anasikiza lazima aamini nasikizwa. So lazima hii simu ipigwe. So imagine after hiyo story yote ya ulimi, mdomo imeisha mate, umepiga story alafu no.
Alafu unasema call us. Umechapa mada ya leo.
Yes, bro. You see radio.
Cheki, mada ya leo ni tunafaa kuzima simu tukikula au la.
Yeah, so the problem with radio inakuja kwa hizo mada za leo. Ukishapeana mada za leo alafu ni wewe tu unajijibu. Umeona hiyo ati mada ya leo ni tunajiuliza kama ni lazima ukule chakula tatu kwa siku.
Alafu
Je, lazima ukule chakula tatu kwa siku? Unaenda break. Kumbuka tukirudi tutakuwa nachukua masimu zenu, tutakuwa na receive calls zenu moja kwa moja, mnieleze kama ni unafaa kukula chakula tatu kwa siku au la. Unarudi after break hawapigi.
Hawapigi you guys.
So unaanza kujibu hiyo maswali yako.
Unajijibu.
Unaanza kujijibu. Kumbuka tulikuwa tumeuliza mada ya leo ni kama je, unafaa kukula chakula tatu kwa siku ama la, unafaa kukula chakula tatu kwa siku ama la. Na kulingana na mimi naona unaweza kula hata moja imetosha.
Alafu saa zingine unaambia wasee sijui hashtag ni gani.
Hashtag hakuna mzee ana tweet bana.
Hakuna msee ana tweet. Cheki, andika kwa hashtag tutakula leo au la.
So you see, hata you call your friend ati bro, please, niko kwa redio nataka upige simu na bro anakuambia mimi niko mbali bwana.
Man. Time ni mbaya.
Even your friends don't want to support.
Yeah. No, it's rough, man.
It's rough. It's si mchezo. Si mchezo. Mimi hiyo ndio kitu tu moja nako.
Yeah.
So I think mi nikiingia radio I'll need 10 people wenye niko sure nao.
Ile sure bet.
So nikiingia tu nawapigia. Haya, naingia nikitaja mada nishawatumia WhatsApp. So ni manini.
You guys
So sometimes you even read your own messages that you create.
Yeah. I tell you what people do.
Sasa Michael Mutua anasema kweli kama ni chakula mambo ya saa 3 ni noma, ukule moja asubuhi imetosha. Tutarudi niendelee kusoma messages zenu. Gani? Hakuna moja.
Michael ni mtu ni bro wako.
Michael Mutua ni bro. Ama ule mjamaa amekaa hapo unamwambia right tu hapo.
Yeah, brother.
Na ndani ya traffic naona vile mnasema unaenda kusoma traffic updates za radio ingine.
You guys, tell you what people normally do. Eh? There's a time I was at some other radio station. Eh? Niko naona wasee wanatuma wa message nini nini. After a few months nika realize kumbe hawa wasee wako na WhatsApp group ya ma hawa wasee wa kutweet. As in tu ni wasee wanalipwa every month.
Oh, ni team, ni team.
Wasee ka 30.
Hey.
So every month wanalipwa, but job yao tu ni kucomment, sijui I'm listening to the show from sijui Samburu.
They are fans, they get paid to be fans.
Hawa wasee. Yes. So there are like 30 guys and then each of them has like 10 accounts.
Yes.
So unaona hizo matweets zitakaa mingi. So watu nilikuwa nashangaa, watu wanasikiza hii show.
Watu wanasikiza kweli.
Kumbe but I felt a bit sad though. Nilikuwa kumbe hizi matweets zote ni za uongo.
So nobody listens.
Ah, very few. But I think many people listen. Shida tu ni hiyo time ya kuanza kuandika mada ya leo.
Yes. Yeah. You see, people listen to radio, by the way, and one of the things that should make you know people listen to radio, because when you ukiwa kwa matatu unaweza sikia watu wana radio, watu wanasikiza radio. When you are ushago anasikiza sana radio. Ushago anasikiza sana radio because huwezi kuwa kwa ofisi ati unajaribu kusign check sasa ati unapiga ati hey. You see now, hiyo ni iko pia iko mada ya leo.
Unapiga mada ya leo.
Mada ya leo ati chakula na wewe umetoka kukula. You don't have that time. It's still iko na audience yake, iko na watu wake.
Yeah, true bana.
But it's an experience that nilipata po campus, ilikuwa fiti sana. I did around I'm studying medicine, by the way.
All right.
Yeah, I am.
Oh, you are?
I am. And one of the things that I'm doing that ni, I realize that people really think that I'm a real doctor.
Oh, okay.
So after campus, you see, pale Kenya Mass nilifanya, I went to do film as a course. But I did radio as a, ilikuwa part time, but radio ndio nilifanya sana kuliko film.
Okay.
So basically nilitoka hapo ni kama nimefanya courses mbili.
Oh.
Yeah. So hapa nje, because I'm not practicing a lot of film. When I film, I do it wakati nafanya nini zangu, but I also need a course yenye naweza impact watu. You see, I need a course kama hiyo ya kukuwa daktari. Kidogo tu na niko sure naweza saidia mtu. Sometimes pale mwisho nitatulia tu. Usanii sometimes unatulia tu naona, ah, what else can I do? Can I do? So mimi nataka nikimaliza tu nashughulikia watu hawasikii poa.
Yeah. Oh, nice, nice, man.
Yes, yes.
Congrats on that, you guys.
Yeah. Thank you.
Naona umefikiria.
I've not started, but it's the thought that counts.
Oh, okay.
Oh, yes.
Ah, you guys, you've not started.
Yeah. I thought about it. I thought about it really hard. Yeah.
Ah, you guys, hapo ulikuwa umeniingiza. Nilikuwa najiuliza nafanya nini na life. Checking me, what am I doing with my life? You guys, this guy is in class na bado ako kwa podcast.
But I think I have experience, but on the real though, I have a lot of experience when it comes to kwa nini, because nimekaa na nimefanya hospitali sana, na wanyama, madaktari sana pia.
Yeah. Ndio umekaa na wanyama. Daktari wa wanyama sana.
Yeah.
Mavet, you guys.
Nimekaa.
You guys, many guys don't know you used to work with King'ori, right?
Yeah. By the way, I should do. I used to. I have worked with King'ori for the longest time, I think, as a writer on his show. I have worked with Kwach sana. It's a good experience. It's a good experience. I still do.
Oh, you still do, yeah?
I still do because it's an experience that inaamsha akili sana.
Oh, okay.
I do it for that.
Yeah.
I do it. I write because nataka akili yangu ikae hapo.
And then it keeps you on the ground in regard to knowing what's happening.
See,
Because lazima ujue kenye ina happen.
yes. Yeah. So when wakati wa hizo research na hizo nini jokes, unakuwa uko sure hapa akili yako inakuwa as a comic inakuwa standby for anything. So you can call me for whatever event right now and nitakuja tu, nikiwa hapo nitasoma hiyo event, nitajua what to say, what not to say, because of the experience that I have in addressing topics and people. I think ukijipata kwa space kama hizo ni vizuri sana for your mind as a comic.
Yeah. But so wasanii wengine become too big to be called for such things. How do you handle personal pride, you guys?
I know.
You know the pride which comes with success.
Yes.
How do you handle it yourself, you guys?
I chose usanii kama niliamua usanii ikuwe side hustle kwangu. Okay, not it's the main thing, but in my mind I want to be a different person from the person that from this famous person. I also need a Wambua. I need a Wambua who can be real at times. So when I'm doing such nini Kuna vitu mingi ukiamua tu we ni Tom Daktari, we ni nani, at whatever level you are, whatever they think someone is, ni ukiamua kujiweka huko, it might not do well kwako. So mimi kwangu naamwanga, wacha ikue tu, wacha tebu ni pursue hizi vitu.
Keep myself busy.
Yeah, let me keep myself busy. There's no reason nakaa kwa nyumba whereas naweza kuwa na changamsha tu akili na kwa hii nachangamsha akili.
Yeah.
I'm still learning anyway. Yeah.
Yeah, true. Because I feel like sometimes people success gets into their heads, so they become so out of touch. That's what that tulikuwa tunaita kuomoka.
Oh yeah. Msee huyo aliomoka. Huyo aliomoka.
Hata ongeleshi wasee sasa hivi.
Huyo aliomoka mzee.
Kuomoka ni poa, but now becoming proud.
Yeah, but still kuna I think it's not a good word. It's not a good nini.
Hiyo kuomoka.
Yeah, for people wenye si wasanii, because wanaanzaga kuchukulia. Sometimes fame is, kuna kitu mbaya kama hiyo sometimes when you sit down and think about it. Kwa sababu kuna mtu tu amekaa tu hapo akujui, anakujua lakini wewe umjui kabisa. You see me, hata nikitoka hapa nje, I'll not go saying hi, I'm not a politician, I'm not Raila. At hey, I don't know whether you know me. Si kila mtu ananijua anyway. Kuna wale wananijua, there are a lot of people who know me, there are a lot of people who don't know me. So siwezi ingia mahali na assume unanijua ama na assume unijui, na mimi niko shughuli zangu. So nikipita usianze kusema huyu jamaa hawezi tuongelesha. Huyu jamaa hawezi tuongelesha, hajui vile tunamuwatch. Na sikikwambia siwajui, nyinyi ndio mnanijua. Come say hi or tell me hi Tom. Mimi nitasalimika. So I think some judgments from audience huko pia si poa. Sometimes najua wasanii wamekuwa judged kwa vitu tu za upuzi.
Yeah, true.
Juu mi tangu nione watu wakiniambia wewe jamaa unatupita aje na simjui, ni yeye ananijua. You see now mahali msanii ukasirika. See, I have a personal life. Kwanza saa hii labda niko na stress zangu. Wewe unanishautia kwa nini? Unanishautia kwa nini?
Unaniprovoke.
Wewe unijui? Wewe unanijua tu kama Tom, mimi sikujui. Wacha kukuja kusema wewe jamaa kuja hapa. Hey. Ni nini bana?
Kuna madharau saa zingine.
Ni nini? Mimi labda hata naumwa na kichwa, niko na stress zangu, takupiga.
Yeah,
Takupiga bana.
Tutaminyana.
Tutapigana kama ni kupigana bana. Juu kuna watu kuna mmoja tu tulikosana sana. Mimi si mtu wa kukosana na watu kabisa, lakini kuna mmoja tulikosana. Mimi nimetulia tu, nimeenda shughuli zangu, nimetulia mahali. Jamaa amekaa pale. Akashout, "We jamaa, unajifanya unioni?" Kamuuliza, kwa nini? We si unadhani hatukujui? Salimianga watu. Nikamwambia mimi sikujui. Wewe unanijua mimi sikujui. So usiwahi ongelesha mtu hivyo. Msalimie kama unamsalimia, kama hutaki wacha.
Alikuwa amekuchokesha huko.
Akanyamaza, akarealize, ai, kwani anaongea? Kwani wanaweza kuwa kichwa ngumu hawa? Unaona? Unajua za comic anakuona kila saa uko happy. Aelewi, hey, hey. Unajua ukaa uko na ndevu na ukasirike, hiyo kitu inaweza sometimes watu wako na ndevu by the way hawafai kukasirika. Usiwe ni ukikasirika na uko na ndevu you look like a very serious person. Unakaa unaweza piga mtu vibaya sana. Mtu ana ndevu akikasirika anashangaa huyu ni nini huyu? Huyu atapigwa.
Huyu kijana mbona ako na stress?
Si unaona hata ukipata na mtu ako na ndevu na mwingine hana ndevu wanashautiana. Unaanza kusema hey, huyu jamaa atapigwa huyu.
Yeah, true.
Huyu jamaa wa ndevu unaona amekasirika, huyu ataumizwa.
Kwanza kama kuna ndevu na power bank. Yani combination noma. Check respect to jamaa, kuna ndevu na power bank.
Yeah. Respect to jamaa bana.
But you guys, thank you so much for coming through.
Thanks a lot.
I think we've had some good fun over here.
Yeah, sure.
But jina yako ya ukweli ni gani?
You see, kuna jina fulani uliniita tukiwa hapo when Manu was the first person who introduced me to perform on Churchill Show. Not to perform, to try to perform. It was a trial but error.
It was a trial but error. Ah, hiyo ni kali, you guys. Wow. Hiyo video by the way iko bado kwa mtandao.
Sitaki ionekane kabisa. So Manu introduced me on stage. I was seated at the audience kwa hapo kwa Churchill Show. Akasema, if you think you are funny, we're gonna give you a chance to come and showcase what you have. So the people wenye walikuwa itwa hapo, kumbe ni watu already walikuwa wamerehearse. So mimi natoka mashinani ati niko na jokes, nasimama kama hawa wasee. Bro, it was tough. Hadi Manu anauliza, yeah. Yeah, you thought you are funny. Kwa kweli this is you think you are funny.
Ah, you guys, hiyo kitu ilikuwa funny.
Ah, mimi nikiwatch na and you see nilikuwa na make faces na sina ndevu, it was so bad. I look at myself nashangaa, woi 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 woi.
What were you doing? Lakini all of us
What is this, man? I'll call Churchill, by the way.
Yeah.
I'll call Churchill and tell him, hey, hey, bro, hey, hey, daddy, daddy is the one.
Respect.
Yeah, is respect. So I'll call Churchill one day and tell him, hey, kindly drop the thing.
Delete.
Delete the thing.
Delete your video, dad.
Dad, kindly, sina, daddy, kindly delete that video.
Ilikuwa awandati.
It's not. Na iangalianga na shangaa woi. You see now the other videos when I'm performing, I'm okay. I'm okay. It doesn't, haihitaji ucheke. If I have a funny joke, you see as comics by the way, ukiwa na joke funny, wacheke wasicheke. Hii kitu kama ni kali ni kali. It doesn't matter. Kama ni kali, ni kali. Kwa audience mnaweza kuwa mjaipata, lakini kama kuna kitu wasanii wameipata, because artists look at the idea.
Yeah, true. The concept.
Yeah. As a comic ni kuwatch comedian akiperform, si muwatch ni anguke kama vile anaangusha.
Yeah. You're watching the technique.
Yeah, naona mahali amepitia noma sana.
Yeah.
Kitu inamchekesha ni juu comedian hata anaweza taja kitu hata hajaenda mbali, vile ameianza tu watu wacheke, lakini comedian mwingine amekufa.
Yeah.
Juu ile idea ni mbaya, umeona mahali anaenda.
Yeah.
As a comic I can see where you're going, and that is the funny thing yenye inanibamba.
Yeah, man. No, cheers, man. We, hiyo swali ya jina yako umeihepa vitopoa sana.
Uliniita hivyo.
You guys, unafaa kuingia usiasa ya kweli.
Uliniuliza. Uliniuliza by the way naitwa nani? Nikasema fulani hapo, hata ilikuwa inakataa.
Eh.
Nakumbuka nilitaja aje, nilisema Andrew. Andrew, ukanisema oh, he is Andrew. He is Andrew.
Ah, hiyo tuta discuss the next podcast. No, but karibu sana. Acha nikuache uende kabla hiyo jam ishike, man.
Asante sana mazee. Acha nishuke.
Yeah.
But the good thing we have expressway.
Yeah, hey, inaweza hiyo kitu, eh.
Ukiingia inaweza sana, inaweza sana.
Mazee, kuna siku nilikuwa expressway nyuma ya Prado fulani.
Aha.
Hiyo balance ilikuwa imeandikwa hapo ya hiyo Prado.
Eh.
Ai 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 ai. Sijui 100 and sijui 14,000.
Eh. Eh.
So unajua hiyo ETC ukiingia imeandikwa.
Yeah, yes. Unasema balance hapo. Yeah.
Nilijiuliza maswali sana.
Yangu wewe unaangalia hivi unasema hey, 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 hey. Unafika tu mahali unaongeza 3. Kuna watu upita hapo unaona hii balance unashangaa, itaisha hii mwaka.
Eh, bana. Eh, bana.
Na huyu jamaa unapata atokangi tu.
Eh,
Wewe mwenye unatoka kila siku ni inakula yako daily, unaamua niingilie hapa ndio ikule 180, si ndio?
inakula yako daily. Eh.
Sasa nikitokea huko inakuwa so tatu, kwa nini?
Mimi
Aya, hapa hakuna jam, wacha niunganishe.
naingiliaga ile ya siku mama ya SGR.
Kwanza nikitoka tao kuna moja tu, unajua ukiingia tao immediately alafu utoke Cabanas, umepiga jamu ya Nyayo, umepiga jamu ya GM, alafu umetumia 180.
Yeah. Yeah. Yeah, true.
But the same way ukikuja hivi inakuja inakuwa 240.
Yeah. So unaona umesave 60 bob.
So
Yenye unaweza tumia kesho.
una save. Wenye unatumia kesho yake.
Eh?
Unaongeza tu kidogo unahepa jam ya GM.
Ah.
I know, by the way, watu wa Mombasa Road nawajua vizuri sana. Ni wajanja. Unashangaanga mbona expressway ina flow vizuri. Ukikuja kuingia hapa kabla uingie GM wamejaa hapo.
Yeah, wanaingilia hapo tu.
Wanataka tu wako tu na 180. Wako na 180 bob, hawataki ipite hapo.
Yeah.
Wanaingilia GM wanatokea Airtel.
Yeah, hapa hapa.
Wanatokea.
Southern Bypass.
Wako sure hapa Southern Bypass tukitokea nikitungia ni 180.
Yeah.
Lakini ukipita unasikia mtu amefanya mistake yapita anasema oh yo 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 240.
Although sahii mazee fuel imefika 182 hiyo.
Sahi imeenda.
Yeah, si imepanda jana.
Okay, nimeona but ni kama tu as in terms of kama vile unga ukua, as in kitangazwa leo iwezi panda leo juu kuna stock.
No, ishapanda.
Shafa. Oh, hawa sio wa mafuta. Si wanataka wapate hiyo do immediate.
Ah, si ungesema ni sasa mi taa imewaka.
So at midnight. Ningekuwa hata yangu ni very bright.
Ni taa
It is very bright inside my car right now.
taa imewaka ingekuwa hivi.
Ah.
Ah, na when you think about every Kenyan mwenye anatolewa hizo shilingi zimeongezwa hapo, every car, it's a lot of money, it's a lot of money.
So anyway, yeah, it's a lot of money. It's a lot of money. Because it was 179, it's gone up by 3 bob.
See,
That's serious.
but if I tell you, if you collect a day, just a day, kwa watu wameweka mafuta, hiyo pesa ni enough sana a lot of
Because how many cars are there on the road? If you even assume there are a million cars, and I'm sure there are more, eh?
Yes.
So if you add by 3 bob, that's 3 million extra.
Yeah, that's 3 million per liter.
Na unajua ni 3 bob per liter.
So everybody anaweka lita tuseme, yeah.
So huwezi weka hata 200 sahi. Everybody tuseme anaweka 10 liters.
Yes.
That's 30. So it's 3 times 30, 90. So unajua tumetoka usanii tumeingia maths.
Oh, wow.
Unajua hii ni shida. Tunaweza kwama hiyo guy.
90 million bwana. 90 million hiyo.
Yeah, that's a lot of money, man.
Ah, I need to sit down with the president and tell him ni aje.
Huh?
I just need you to ongeza shilingi moja leo utengeneze maisha yangu, alafu tengeneza tu maisha yangu tu, ongeza shilingi moja hiyo siku usema tunaundia huyu jamaa maisha.
Eh, bana. Ah, guy. Yeah. Today, just today.
Ah, alafu niingie tu kwa TV niambie watu kindly wekeni full tank. Kindly leo.
Leo ni full.
Hiyo bob nataka sana.
Jaza.
Ah.
But guys find ways to survive.
Yeah, of course.
Weirdly. Magari bado zitajaa kwa barabara.
Unaona hata wakati itakuja iko 1 liter ni 3 so.
Bado wasee watakuwa drive.
Mtashangaa kwa nini kuna jam Mombasa Road. So hiyo kitu ni bo juu. Mafuta inaongezwa bado kuna traffic. Ai. Sikiongezwa tu wengine tupumzike bwana.
Yeah, it's weird. Kite nimeona watu drive wanaenda hapo kwa stage, wanaacha gari wanaingia.
Nimeona
Because unajua siku hizi ma3 zinaingia expressway. Eh?
na ni poa sana. By the way, mi sana sana mi hutaka kupanda matatu ni bamba sana. Ni vile, yeah, but now the problem with that is now you cannot, huwezi kaa tu juu kila mtu anataka kuna hautakaa poa.
Because you're just relaxed, man. Oh. Oh, ma selfie nini.
It's as in mtasumbuana sana. You see, the reason yangu ya kutopanda matatu, mi matatu ilikuwa inanibamba juu ya convenience nini. Ukiingia town utafuti parking, unaingia tu.
So you don't have to look for parking. Yeah. Ikiharibika unashuka unaingia ingine.
Ikiharibika unashuka unaingia next. Ah, na iko fiti mnakaa na wasee.
Yeah, and then for an artist unapata so many ideas ukiwa nje.
But wakati nilianza kukaa kwa matatu nini wanaanza kunilipia.
Oh, maabiria.
Nakaa tu nalipia. Kesho tunapatana tena. Kuna mmoja tulipatana mara mbili. So ni tujiulize leo nani analipia nani? Alafu ananiambia hiyo content yako ni bamba sana. Na ni bamba sana. So lazima tena nitoe pesa extra. Sasa tena naanza ku lose. Sasa tena juu wewe ni fan wangu sasa.
Unaingia negative.
Ah, sema tu ni sawa tu.
Ah.
Maybe tu ni, but in terms of mi matatu ikakuwa tu tukaambiwa kila mtu aweka gari kando tuingie matatu, naweza ni bamba sana juu there is no option.
Yeah.
There is no option. Unaingia tu unasikia poa, unafika.
Yeah.
Unaingia town unafika, unashuka, wanajua kuhepa jam.
Unashuka biashara yako. Yeah.
Unaona sasa hivi vile wanakukasirishanga wakiingia kando, lakini ukiwa ndani ya matatu unasikia poa, unasikia kumwambia si uhepe hapa.
Unabamba.
Hapa kuna huyu, hepea huyu.
Unabambi.
Hapa kuna space bana.
Alafu unashangaa mbona huyu mzee amejam. Cheki, kwani huyu amekasirika aje kwa hii gari yake? Oh, hao watu wa personal. Hao watu wa personal wako na kiburi.
Hakuna kiburi bana.
Ah. Sawa Tom, wacha let me let you go, man. Cheers, man. Thanks for coming through.
Shukran sana.
Ile si organize best yako akama.
Ah, nitapanga.
Ndio best yako we don't hatujaongea.
Yes. Taongea tu.
Enda ongea naye mwambie mzee si msee mbaya.
Si ndio? Ah, haina noma, hana kama na nini. Ni msee amechill tu.
So ni msee ametulia. Ame relax.
Amerelax tu pale.
Ashamaliza pesa ya Ultimate Comic.
Huyo jamaa uteswa. Ah, huyo jamaa alishinda hiyo I think like 8 years ago. 8 years ago.
Unajua kuna watu labda wanafikiria bado kuna hizo marupurupu.
Yes, wanamwambianga bana, bana ile million mpe kitu bana. Mpe kitu.
Toa kitu.
Ah, sasa
Haya, wewe tuongea. Cheers, man.
cheers, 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 cheers.